Hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. Tumeamua sisi wenyewe. Hatuwezi kurudi nyuma. Kama shati tutavua. Hatuwezi kurudi nyuma.
Mmeona tumeendelea kufanya makongamano nchi nzima ya kuelimisha nini tunataka, matokeo gani tunayataka na mambo gani tumeendelea kuyasukuma na kuhakikisha kwamba demokrasia inaendelea kutawala katika taifa letu, inaboreshwa. Tumeita Operesheni Linda Demokrasia. Sisi kama taasisi kwanza tumeendelea kupaza sauti kuongelea changamoto, madhila yaliyopatikana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uonevu ulioendelea, kupokwa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeendelea kulisemea hilo. Tumeendelea kukumbusha utawala na kuambia kwamba ni lazima tufanye maboresho ya mifumo yetu ya demokrasia, tupate chaguzi huru, haki na zinazoaminika. Lakini tumeendelea kuongea na wawakilishi, balozi mbalimbali, taasisi zisizo za kiserikali ambao wako kwenye masuala ya kidemokrasia, kujua namna gani bora tunaliendea swala hili ikiwemo na mawazo yetu. Tumeendelea kutoa ripoti ya chaguzi za 2020, changamoto zilizotokea, athari, vifo, wizi kwenye taasisi hizo na sehemu nyingine zote duniani. Lakini tumeendelea kuwa sehemu ya kituo cha demokrasia nchini ambacho chenyewe kazi kubwa kinaamini kwenye masuala ya majadiliano, kujadili mezani mambo gani yafanyike kuboresha demokrasia yetu. Mmesikia jana katibu mkuu wa chama chetu amesaini kanuni za maadili. Sisi tuliletewa kanuni za uchaguzi tukatoa maoni yetu. Tuliletewa kanuni za maadili tukatoa maoni yetu. Na kuna vifungu vya kanuni za maadili vinakinzana na katiba, vinapoka haki ya mwananchi, haki za kisiasa za kuchagua na kuchaguliwa. Kanuni mojawapo ya maadili ya uchaguzi inasema chama cha siasa kisiposaini kanuni hizo hakitashiriki uchaguzi. Sasa uchaguzi wa Tanzania ndio chama cha siasa ni wadau, lakini yule mwananchi ambaye yuko chini ya hicho chama cha siasa amelindwa, ana haki zake kisiasa, anataka kugombea. Kwa sisi tunafikiri baadhi ya kanuni zinavunja katiba na tunaenda mbele kufungua kesi ili mahakama ambayo iko kikatiba itupe tafsiri ya kanuni hizo. Na lengo letu kwanza ni kuweka rekodi kwamba tulipinga kanuni kandamizi na tulienda mbele kutafuta suluhisho na tupate jawabu kwamba haki ya Mtanzania ni ipi. Hatuwezi tukawa na kanuni na sheria ambazo zinapingana na katiba. Kwa hiyo hilo ndio tunaloliendea, na wakati huo huo tunashiriki mazungumzo yanaendelea chini ya Kituo cha Demokrasia, tunashiriki kwenye makongamano kama haya, na tutaiendea kuiambia serikali ya Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi, mambo gani ambayo yanastahili kufanyiwa kazi ili kurudisha thamani ya kura ya mwananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba nyie kama washiriki wa semina hii, nyie kama viongozi wa ACT Wazalendo, muendelee kupeleka ujumbe huu kwa wanachama, kwa wananchi, kwa wapenda mabadiliko. Tunajua haki hupiganiwa. Hakuna mtu atakuletea haki yako kwenye sahani hivi. Haki hupiganiwa. Kwa hiyo tunaendelea kutumia njia zote kuhakikisha kwamba haki hii ya Mtanzania haipotei.